Sauti ya kipenga ukiisikia, tunaingia viwanjani. Studioni ni Emmanuel Makundi, karibu kwa awamu ya pili.
Nam, asante Douglas. Bila shaka msikilizaji wetu ni buheri wa afya. Nianze kumjuza kwamba jana katika kukamilisha ratiba ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Olimpiki Safi ya kule Morocco walitoka sare ya bao 1-1 na USM Algiers, na hii inamaanisha kwamba sasa USM Algiers wao wanasonga mbele baada ya faida ya bao la ugenini kufuatia mchezo wa awali. Lakini siku ya Ijumaa tulishuhudia Zamalek wakitoka suluhu ya bila kufungana na Shabab Belouizdad ya Algeria, na hii inamaanisha kwamba Zamalek wanasonga mbele kwa faida ya bao 1-0 walilopata katika mechi ya kwanza. Sasa hii inamaanisha kwamba katika klabu bingwa barani Afrika Mamelodi Sundowns walitinga hatua ya fainali na baada ya kuitoa Esperance de Tunis weekend iliyopita, na sasa watacheza fainali na timu ya jeshi la Morocco FAR Rabat siku ya tarehe 15 mwezi Mei, mwezi ujao tu.
Nikikusikiliza inamaanisha Afrika Mashariki sisi ni wapenzi watazamaji.
Sisi ni wapenzi watazamaji, bila shaka kama unakumbuka Simba na Yanga ndio walikuwa wawakilishi katika klabu bingwa, lakini Azam na Singida Black Stars walikuwa na Nairobi United ndio walikuwa wawakilishi wa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini walitolewa katika hatua ya makundi. Lakini katika kombe la shirikisho sasa USM Alger walicheza na Zamalek na hiyo itakuwa ni Mei 9. Sasa uliniuliza katika matangazo ya awamu ya kwanza, vipi sikufahamishi kuhusiana na yaliyotokea pale London. London kulitokea na paniki ya hatari jana baada ya Manchester City kufanikiwa kuchomoza na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Arsenal. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba sasa kileleni Arsenal bado wanaendelea kukaa hapo juu wakiwa na alama 70, lakini wamecheza mchezo mmoja zaidi, kwa maana wamecheza mechi 33, wakati Manchester City baada ya mchezo wa jana wamecheza mechi 32 wakiwa na alama 67, alama tatu nyuma ya Arsenal. Kwa hivyo watapokuja kucheza na Bournemouth katika mechi inayofuata siku ya Jumatano, ikiwa Manchester City watashinda, inamaanisha kwamba watakuwa wanafanana alama na Arsenal, lakini watatofautiana kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, na hivyo Manchester City watakuwa kileleni kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Na kwa hivyo baada ya mchezo 33 wa Manchester City, inamaanisha mechi zitakuwa sawa kati ya Arsenal na Manchester City, na watakuwa wamebakiza mechi tano kufunga pazia la ligi kuu. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni kufa au kupona kwa timu zote mbili, kwa sababu Arsenal kutoa taji lazima ashinde mechi zote tano na muombee Manchester City apoteze mechi zake hata moja angalau. Lakini wakati huo huo Manchester City ikiwa atashinda mechi zake zote tano, ina maana anakuja kuhesabu tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, na Manchester City ana magoli mengi ukilinganisha na Arsenal.
Wadadisi mitandaoni wanasema, Emmanuel, kwamba ligi imeponyoka Arsenali. Unakubaliana?
Ni bado ni mapema, lakini nimalizie tu na kukupa taarifa kwamba Bayern Munich ya Ujerumani wametawazwa kwa mabingwa wa Bundesliga kwa mara ya 35.
Nikushukuru sana Emmanuel Makundi.
Shukran.